Tabia njema na tabia za kimungu ni silaha kinyume na kila mashambulizi ya adui, silaha kinyume na uharibifu au uovu wa adui kwa mwanadamu. Waefeso 6:14.
Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani.
Unajua ukisoma ile Waefeso sura ya 6, ukisoma mstari 11 pale ambapo anakuwa anaangalia zile silaha. Ukisoma zile silaha, angalia. Ni silaha, Biblia inaziita silaha lakini ni tabia.
14 nasema basi simameni hali mmejivika kweli viunoni.
Simameni hali mmejivika kweli
viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani.
Dirii ya haki kifuani. Hizo ni tabia. Kweli ni tabia. Mwingine tabia yake ni muongo tu. Yaani kitu atadanganya. Hiyo ni tabia. Kweli viunoni na dirii ya haki kifuani. Righteousness. Ile haki ni tabia na kweli ni tabia. Kwa maana nini? Zile ukisoma ile Efeso 6 ile ni zile silaha zote zile ukiangalia ni tabia ambazo mtu anatakiwa awe nazo. Kwa hiyo kwako ni tabia ile, katika ulimwengu wa roho zile ni silaha. Kwa unapokuwa na tabia ya kimungu ndani yako, unapotembea barabarani kwa jinsi ya mwili unaonekana kwa mwenyewe, ila kwa jinsi ya rohoni, roho na mapepo yakikutazama yanaona umevaa dirii ya haki. Dirii. Marais wote wakitembea kwenye mikutano wanavaga bullet proof. Kwamba nini, wakipigwa risasi inagonga ila haingii. Kwa unatembea barabarani huelewi, shetani anakurushia mishale, anashangaa inakugonga inadondoka chini. Anashangaa huyu mbona haingii? Sikiliza, duniani vita vinaendelea kila kukicha. Kila wakati unawinda. Sikiliza, ile unampa Yesu maisha yako, unawekwa kwenye wale watu ambao wanatafutwa, kama vile ambavyo Marekani na majina ya magaidi wanaotafuta duniani na watafuta wamejificha. Na wewe unapompa Yesu maisha yako katika ulimwengu wa roho, upande wa giza, wanakuweka kwenye list ya watu ambao wanatakiwa kuondoshwa wakati wote. Kwa unawindwa kila wakati. Niona Mungu anasemaje? Vaa dirii ya haki, jifunge mkanda wa kweli kiunoni, ili unapotembea chukua chepeo ya wokovu, vaa helmet, chukua upanga wa roho ambao ni neno la Mungu. Unapotembea barabarani kila wakati, unapolala huko usingizini, huelewi vinavyoendelea. Shetani akirusha mishale anashangaa unagonga unaanguka, kama vile ambavyo rais akipigwa risasi haingii. Kwa hiyo haki ya Mungu, tabia njema za Mungu ni silaha katika ulimwengu wa roho. Kwa unapokuwa na tabia njema, umetoa silaha ambayo Roho Mtakatifu anaitumia. Kwa tabia mbaya ni silaha upande wa giza, zinatumia kukumaliza mwenyewe. Ukisoma Yoshua 7:8 anasemaje? Bwana, niseme nini baada ya Israeli kuwapa kisogo adui zao? Hizi habari kusoma yote, wameenda kupigana vita na kwenye mji wa Ai. Mungu amewapa uwezo wa kuteka mji, na Mungu amemwambia nitakuwa pamoja na ninyi, nitaenda pamoja na ninyi, nitakaa na ninyi, nitawapigania kwenye kila mahali na mtaingia na kumiliki. Kuna mtu ndani yao akaenda akachukua vitu vya mji ule akavificha, akaenda akavichimbia kwenye mlango wake akavizika. Wameenda akapigwa kama watoto, wakapigwa mpaka wakakimbia. Joshua anarudi analia mbele za Mungu. Mungu, nitasema nini, nafanya nini baada ya taifa lako Israeli kukimbia kuwapa kisogo adui zetu? Mungu akamwambia kuna kitu kingine kimeingia katikati. Tabia ya mtu imeingia ikavuruga utaratibu wa kwangu. Tabia yoyote mbaya inakata msaada wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo tabia mbaya ni silaha kwa adui kummaliza mtu mwenyewe, lakini tabia njema ni silaha ya Mungu kinyume na adui. Sikiliza, ndio maana nasema wenye haki ni wajasiri kama simba. Maana nini? Mtu mwenye haki ya Mungu, mwenye tabia za kimungu, ambaye anaenenda kwa roho wa Bwana, anapotembea barabarani hana hofu. Haijalishi ni katikati ya wachawi, ni katikati ya upinzani mkubwa, anapita katika. Imagine Yesu amechukuliwa anaenda kutupwa kwenye mporomoko. Biblia inasemaje? Wamemchukua toka hekaluni, wanampeleka kule, wamefika kwenye mporomoko, baada ya kumtupa, Biblia inasemaje? Akapita katikati yao akaondoka. Hakuwa na hofu, kwani sababu haki ya Bwana iko pamoja na yeye ndani yake katika ulimwengu wa roho. Sio nikwambie, shida ni kwamba tunajiona hivi tulivyo. Unajua ukitembea unajitazama jinsi ulivyo wewe kama wewe, utaishi maisha mafupi sana. Lazima ujijengee mazingira na ujijengee tabia ya kujiona sio peke yako, uko wewe na mkusanyiko mkubwa sana wa mbinguni uko pamoja na wewe. Sababu Biblia inasemaje? Atakuagizia malaika zake katika njia zako zote, na mikononi mwao kuchukue ili usijikwaa miguu yako katika jiwe. Kwa mtu mwenye haki ya Bwana, kuna jeshi la mbinguni ambalo linatembea pamoja na yeye, awe anajua au awe hajui, awe amelala au awe macho. Ndio maana kipindi cha Elisha na Gehazi, Wafalme wa Pili sura ya 6. Wamelala usiku, jeshi la adui linakuja. Gehazi anaona ana panic kwa sababu hakuwa na haki mbele za Bwana. Alikuwa ni tapeli tapeli, alikuwa ni muongo muongo, alikuwa ni mwizi mwizi, alikuwa ni ana vitabia vya kidunia, anaendeshwa kwa mwili, anaendeshwa kwa hisia. Jeshi limekuja, alivyoliona upinzani akaogopa, akamwambia Bwana, Bwana tumekwisha. Alipoenda kwa Elisha akaona na mtu mwenye haki ya Bwana, akamwambia no, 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 tulia, sababu walioko upande wetu ni wengi kuliko waliopo upande wao. Na angalia Biblia inasemaje? Walipofumbua macho akaona jeshi kubwa la mbinguni, malaika wakubwa na farasi wa moto wamemzunguka Elisha. Hawakumzunguka Gehazi. Biblia inasema walimzunguka Elisha, sio Gehazi. Kwa sababu hakuwa na haki ya kuzungukwa na malaika wa Bwana, kwa sababu hakuwa ana tabia za kimungu. Sikia, tabia za Mungu zinavuta ulinzi wa Mungu kwako. Tabia za kidunia, tabia zisizokuwa za Mungu zinaondoa ulinzi wa Mungu kwako, na zikiondoa ulinzi wa Mungu kwako zinakufanya uwe exposed kwenye uharibifu. Biblia inasemaje? Wakaona jeshi kubwa la mbinguni, malaika na magari ya moto na farasi wa mbinguni wa moto na panga za moto wamemzunguka Elisha, sio Gehazi. Gehazi alisevu chupuchupu kwa sababu tu yuko ndani ya nyumba ya Elisha. Ila kiukweli pale malaika wanasema sisi japokuwa Gehazi yuko ndani, hatupo kwa ajili yako, tupo kwa ajili ya Elisha. Sasa tu na wewe umo ndani, ila tuko kwa ajili ya Elisha. Kwa sometimes unaweza ukaponea chupuchupu, si kwa sababu una haki, no, ni kwa sababu ndani ya nyumba unayoishi kuna mmoja mwenye haki. Ndio maana wakati Lutu anaishi na Ibrahim hakupata kashikashi, ila alipoenda nje ya Ibrahim kashikashi zikaanza. Kuna wafalme watano walioenda kupiga Sodoma na Gomora, wakamchukua mateka Lutu na mke wake na watoto. Ilimchukua Ibrahim na jeshi lake kwenda kupambana nao na kumrudisha Lutu. Na alivyo mjinga, baada ya kuambatana na Ibrahim akaamua kurudi tena Sodoma na Gomora. Mungu akamwambia sasa subiri, kinachokuja sasa hizi hautambulia kitu. Sababu alitakiwa sense kwamba nimepojiondoa kwa Ibrahim shida zimeanza kunifuata. Sometimes kuna milango inafunguka si kwa nguvu zetu. No, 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 no. Kuna neema ambayo Mungu ametupa twende nayo, inatufunika sahihi. Kuna mambo tukigusa yanaenda, sio sababu tuna juhudi sana, sio sababu tuna uwezo mkubwa sana. Kuna watu huko nje wana uwezo, wana juhudi, wana bidii, wana connections, wana kila kitu kinachowahusu, lakini hawapigi hatua.